Na ni lazima tuwe na mpango ya vile hawa vijana watapata ajira. Si tulikubaliana jameni? Na ndio sababu mimi nimesema kwa heshima kubwa, ili kupanga ajira ya hawa vijana, sisi tulio na kazi, sisi ambao tuko na mshahara, ikianza na mimi rais wa Kenya, tutatoa sehemu yetu kidogo, asilimia 3. Mimi naulizwa nitoe shilingi 2,000. Huyu mjumbe wenu Kwenya anaambiwa atoe shilingi 2,000. Ule MCA anaambiwa atoe shilingi 1,000. Huyo mwingine anaambiwa atoe shilingi 900. Mwalimu hapo anaambiwa atoe shilingi 500. Ili tuwe na mpango ya housing ambayo itatupatia ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya milioni 1 kila mwaka. Na nilisema hapa, na hata hawa viongozi tulikuwa na wao, si wewe Badilisha ulikuwa na mimi, si wewe Methu ulikuwa na mimi, nikitangaza hapa ya kwamba tutakuwa na mpango ya housing. Kwani ulikuwa unafikiri ilikuwa mchezo? Haikuwa porojo. Unajua kuna watu wengine wanajaribu kuniambia, oh, unajua ile maneno ulisema, kama itakuwa ngumu useme ilikuwa tu ni siasa. Hapana, hapana. Siasa ya ukora na utapeli na udanganyifu, Wakenya walienda kura wakaondoa hiyo siasa. Ile maneno yote tuliwaambia hawa wananchi, my friends, tuwe kuyatekeleza. Tunaelewana jameni? Na sisi tulio na ajira tusiwadharau wale hawana ajira.